Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi kwa mara nyingine nawakaribisheni sasa kwenye ibada hii takatifu ya misa, na kama nilivyokuwa nimefanya katika utangulizi wa njia ya msalaba, siku ya leo na jioni hii tumebarikiwa kuwa na wana Radio Maria wetu wa Nairobi ambao wanatuhudumia. Tunaomba sana tuweze kufuatilia wale ambao wanatusikiliza wakiwa nyumbani na wale pia hawajui, huu mtandao wa kijamii ni 107.3. Basi nawakaribisheni nyote tuweze kutembea pamoja kwenye hii ibada takatifu ya misa tukishukuru Mungu kwa baraka nyingi na hasa baraka ya mvua. Tunaombwa na Benedict Mutua tukumbuke roho za wazazi wake Boniface Munyaka na Christine Koki ili Mwenyezi Mungu azidi kuwapumzisha kwa amani. Basi nawaomba tunyamaze kidogo, tulete sala zetu kwa Kristo ili tuanze ibada ya misa takatifu. Nimekukimbilia wewe, e Bwana, nisiaibike milele. Utanitoa katika wavu walionitegea, maana wewe ndiwe kimbilio langu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutumiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Misa Fadhili 169, page 145. Misa Fadhili. Bwana.
Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili kwa bidii takatifu ya toba inayotutakasa utufikishe kwenye maadhimisho matakatifu yaliyo mbele yetu tukiwa na moyo mnyofu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Israeli alipenda Yosefu kuliko wanawe wote, kwa sababu alikuwa mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu yenye mikono. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote. Wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa upole. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yosefu, "Je, ndugu zako sio wanachunga kondoo kule Shekemu? Njoo nikutume kwao." Basi Yosefu akaondoka kuwafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona kwa mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri la kumuua. Wakaambiana, "Tazama, huyu yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tumuue, tukamtupe katika kisima kimoja, nasi tutasema ya kuwa mnyama mkali amemla. Tutaona ndoto zake zina mafaa gani." Lakini Reubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao. Akasema, "Tusimpige wala tusimuue." Reubeni akawaambia, "Msimwage damu, msimwage damu. Mtupeni katika kisima hiki hapa jangwani, lakini msimguse." Nia yake ilikuwa kumwokoa katika mikono yao na kumrudisha kwa baba yake. Ikawa Yosefu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua kanzu yake, ile kanzu yenye mikono aliyovaa, wakamkamata, wakamtupa katika kisima. Kisima hicho kilikuwa kitupu bila maji ndani. Kisha wakakaa kula chakula, wakainua macho, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja kutoka Gileadi. Ngamia wao walichukua ubani, manukato, manemane, wakaenda kuviteremsha mpaka Misri. Hapo Yuda akawaambia ndugu zake, "Tuna faida gani kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Haya, tumuuze kwa hawa Waishmaeli, lakini tusimwekee mikono kumdhuru, maana yeye ni ndugu yetu, ni damu yetu. Ndugu zake wakamsikiza. Wakafanya biashara. Wamidiani walipopita, walimtoa Yosefu wakampandisha kutoka kisimani. Wakamuuza Yosefu kwa wale Waishmaeli kwa vipande 20 vya fedha. Nao wakamchukua Yosefu mpaka Misri. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana. Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana.
Akaleta njaa juu ya nchi, akaiharibu nafaka iliyokuwa inawalisha. Alikuwa amepeleka mtu mbele yao, Yosefu aliyeuzwa kama mtumwa. Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana. Waliichibua miguu yake kwa pingu, shingo yake ilitiwa minyororo ya chuma, mpaka lile alilotabiri likatimia, hadi neno la Bwana likamthibitisha. Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana. Mfalme akaamuru afunguliwe, mkuu wa mataifa akamwachilia, akamweka kwa Bwana juu ya nyumba yake, na mkuu juu ya mali yake yote. Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana. Shangilio la Injili. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako. Wakati ule Yesu aliwaambia makuhani wakuu na Mafarisayo, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye shamba, naye alipanda mizabibu, akalizungushia wigo, akachimba mahali pa kukamulia matunda, akajenga kilindo, akapangisha wakulima, akasafiri. Kulipokaribia majira ya kukomaa matunda, akawatuma watumishi wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wakulima wakawakamata watumishi wake, mmoja wao wakampiga, mwingine wakamuua, na mtu wa tatu wakamtupia mawe. Akawatuma tena watumishi wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatendea vile vile sawa na wale wa kwanza. Mwisho akatuma mwanaye aende kwao akisema, watamjali mwanangu. Lakini wale wakulima walipomuona mwana, wakasemezana, huyu ni mrithi, haya tumuue na kuutwaa urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi bwana wa shamba la mizabibu atawatendea wale wakulima nini atakapokuja kwao? Wakamwambia, hao wabaya atawaangamiza vibaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomrudishia matunda wakati wake. Yesu akawaambia, hamjasoma bado katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hayo yamefanywa na Bwana, nayo ni ajabu machoni mwetu. Kwa hiyo nawaambieni, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na utatolewa kwa taifa jingine lenye kuzaa matunda yake. Makuhani wakuu na Mafarisayo waliposikia mifano hiyo, walitambua ya kuwa anasema juu yao.
Wakatafuta nafasi ya kumkamata, lakini waliwaogopa watu walioamini kuwa yeye ni nabii. Injili takatifu ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Ni jioni yenye baraka, tumeunganika mahali hapa ili tuweze kuleta sala zetu mikononi mwa Bwana anayetupenda. Na jioni ya leo masomo inatualika ili tuweze kutafakari juu ya mtazamo wa baraka. Mada ya masomo yetu, mtazamo wenye baraka. Tumesikia katika somo letu la kwanza vile ndugu zake Yusufu walimfanyia maovu. Huyu ndugu yao alikuwa anapendwa sana na baba yake, kwa sababu Biblia inasema alikuwa ni mtoto wa uzeeni wake, na hata alikuwa amemtengenezea nguo nzuri sana iliyokuwa inapendeza, na ndugu zake walimuonea wivu na wakawa watu wenye chuki naye. Na kwa sababu ya upendo huu kutoka kwa baba yake, basi wenyewe walipomuona ametumwa na baba yao kuwapelekea chakula, waliweza kuunganika na kusema, huyu basi tutamwangamiza ili tuweze kuona ndoto zake zitamfikisha wapi. Nakumbuka ni ndugu yao, ni wa hii familia, lakini sasa kwa sababu ya damu wao kuwa babao hawana upendo na wana wivu, wanataka kumuondoa. Na tuna mtu wa kwanza alisema ni vizuri tumuue, tutaambia baba yetu kwamba aliweza kuuawa na wanyama na akaliwa. Lakini tunaambiwa pia ilifika mahali Ruben ambaye ni nduguye akasema hamna haja tumwage damu ya huyu kwa sababu ni ndugu yetu na pia ni damu yetu. Hata naonelea ni vizuri tumtupe kwenye kizima afe huko badala ya tufanye kitendo kibaya. Lakini tunaambiwa walipofanya hivyo kidogo, kunaye Yuda ambaye pia alisema, mbona tunamuua ndugu yetu sasa? Ni nini ametufanyia? Huyu ni ndugu yetu na ni damu yetu. Naonelea badala ya kumuua basi tuweze kumuuza kwa wale watu ambao ni Waishmaeli waliokuwa wanafanya biashara, na wakafanya hivyo. Wakristo wapenzi, kuna mambo mengi sana hufanyika katika familia zetu, lakini leo tunaambiwa ni vizuri tuombe sana Mwenyezi Mungu atufungue macho, tuwe na mtazamo wa baraka. Wale ndugu zetu tumepewa, wale kina dada zetu tumepewa, ni watu wa baraka, na Mungu humpa baraka kila mmoja wetu kulingana na kadri ya mapenzi yake. Tuweze kutambua kwamba tuna wale ndugu zetu waliobarikiwa zaidi, na kwa kweli ile baraka amepewa ni baraka kwetu. Hii familia, hii jamii haikuwa na mtazamo wa baraka, na ndio maana wanataka kumwangamisha. Yeye ana ndoto na ni nzuri, yeye anasaidia familia kwa maono yake mazuri, lakini wanasema tumuondoe. Tunaambiwa jioni ya leo ni vizuri kuona baraka za wengine kwa macho mazuri. Kama kuna kitu inaharibu watu na kuharibu familia ni wivu, na huu wivu unaanza kwenye familia zetu. Sio eti ni watu wa kando waliokuwa wanampangia maovu au mabaya, ni ndugu zake. Kwa nini? Kwa sababu ana ndoto na yeye mwenyewe ana uwezo wa kuelezea nini kitakachofanyika. Wanasema tumuue. Kwenye familia zetu labda umebarikiwa, kwenye familia zetu labda kuna ndugu yako amebarikiwa, ama dada yako, ama wazazi wako. Shukuru Mungu na uweze kuwa mtu ambaye anafungua macho na kuwa na mtazamo wa baraka. Ukiona mwenzako amepata kazi ni baraka, usiwe mtu mwenye wivu. Ukiona amejenga nyumba, shukuru Mungu, ipo siku utaenda ulale mahali pale. Ukiona mtu amenunua gari, sema asanti, unaweza gojeka na hiyo gari kusaidie kukupeleka hospitali. Ukiona mtu ameajiliwa kazi mahali, ako na uwezo wa kukusaidia, labda kuna watu wako ama wenu wanahitaji kuajiliwa, atanyosha mkono wa ukarimu na kusema basi Walete karibu nami niwasaidie. Tuwe Wakristo wenye mtazamo wa baraka kwa maisha ya wengine. Usije ukawa mtu wa wivu. Ukiona mtu amefungua biashara una wivu. Ukiona mtu amefaulu katika njia fulani hata unamwazia mabaya. Hadi kuna watu wana maombi mabaya sana. Mtu anasema aha, amesema ataoa huyo, sidhani itafanyika nikiwa hai. Acha tuone hiyo ndoa yao itafika wapi. Acha nione mtoto huo atasoma mpaka darasa gani. Hata nione hawa watu kwa sababu wameanza safari wanaelekea ng'ambo, hebu nione kama watafika. Kuwazia wengine mabaya kama hii familia. Tunaambiwa tuwe watu wenye mtazamo wa baraka. Unaponitazama unaona vile Mungu amenibariki, unasema asanti. Na ndio maana Kristu hata kwenye Injili ya siku ya leo anatupa nafasi nzuri sana ya kutafakari juu ya huu mfano ambao ametoa, unalinganishwa na yeye kwa sababu alitumwa aje atuokoe, alileta ukombozi. Lakini binadamu sisi hatukufungua macho, tuwe na mtazamo wa baraka. Wengine waliokuwa nyakati zile walimumaliza, walimuua. Kulingana na ile historia ametoa, anasema walisema huyu wa mwisho basi tunatabua ni mtoto wake mwenye hili shamba, kwa hivyo ndiye atakuja kumrithi, tumuue ili tuweze kuchukua. Tunaambiwa ni vizuri kutazama hata Kristu kwa hiyo macho ya baraka, upendo mkubwa, kuwa aliamua kusulubishwa msalabani kwa sababu ya upendo. Tunapomtazama tunajiona mahali pale kwa sababu ya wengine. Hatuwezi fika pale kama tutakuwa Wakristu wenye wivu. Tuombe sana jioni ya leo, Mwenyezi Mungu atusaidie tuondoe wivu, tuondoe chuki na tuwe Wakristu waliojaa upendo, upendo wa kweli, genuine love ya kusaidiana na kutaka wengine wa progress in a very positive way. Tukifanya hivyo tunafanya watu watambue Kristu ni nani maishani mwao. Tugali kwenye Kwaresima na tunapewa changamoto kama Wakristu tunapoendelea kutoa sala zetu, basi tubadilike na kuwa Wakristu ambao ni hodari katika imani yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba tusimame tumtolee Mwenyezi Mungu sala zetu. Wale wanaoongoza tafadhali tujongee mbele. Ndugu zangu, inatubidi kwa kweli kusali kila wakati, lakini hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma inafaa tupeleke maombi yetu kwa Mungu kwa kukesha pamoja na Kristu na kwa juhudi zaidi.
Our Lord, we come to you this evening with thanksgiving. We pray for our church. We pray for the Pope. We pray for all the church leaders, oh my Father, lead them in your way. We as Christians, may we follow in their teachings diligently. We also pray for the vocations of priesthood or even serving you as sisters, oh my Father. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Lord, we also pray for our families, especially at this time during Lent, that we may also partake in your passion, O my Father, as a family, as families also of the church, my Father, united in your love. May love dwell in our homes. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Let us pray for our country, Kenya. Almighty Father, we thank you for this beautiful country, Kenya. We praise you for its diversity in people, culture, traditions, religions, and resources. Abba Father, thank you for all the good that has happened in this great land. We ask you for forgiveness for all our sins committed in this country. Jesus, Master, wash in your most holy precious blood all the people living in Kenya. Most Holy Spirit, enlighten us with your light of the gospel. Establish the kingdom of love and inspire vocations. Set our nation free from hatred, tribalism, ethnicity, Division, discord, theft, immorality, witchcraft, and all forms of impurity. Mother Mary, Queen of Love, intercede for all our youth and all citizens of this nation, that they may strive daily to become true disciples of Jesus. All the angels and saints in heaven, please join us in the prayer for our beloved country, Kenya. In a special way, we remember also the nations who are fighting the Gulf region. The Lord may restore peace. Lord, hear us.
Prayers for the sick, needy, and disabled. Lord, we ask for divine healing, comfort, strength, and provision for all the sick, needy, their caregivers, and those who are physically challenged. Look upon them with mercy and comfort. Defend them from the attacks of the evil one and keep them in perpetual peace and safety. Lord, hear us.
Basi tuulize Bikira Maria ambaye ni mama wa kanisa, mama wa Mungu, mama yetu pia, azidi kutuombea tusalipo pamoja. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. E Bwana, ulihurumie kanisa lako liobalo, na uitazame kwa wema mioyo inayokuelekea, ili wale unaowafanya kuwa washiriki wa mafumbo yako ya kimungu kamwe wasitidikiwe misaada yako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
266, hymn number 266, page 177.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake. Tuombe dhabihu. E Mungu, tunakuomba huruma yako iwatayarishe kwa makini watumishi wako kuadhimisha mafumbo haya na iwaongoze katika mwenendo wenye uchaji kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulitaka sisi tukutolee shukran kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanywe waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakutukuza kwa sauti ya kukusifu tukisema: E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletao wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Yuda na Mtakatifu Anderea na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu mkuu Filipo Anyolo, msaidizi wake Daudi Kamau, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwakumbuke watumishi wako Boniface Munyaka na Christine Koki uliowaita kwako kutoka dunia hii. Uwajalie kwamba wale ambao walishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika washiriki ufufuko wake siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu Na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana naye milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, basi tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani, amani ya Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Sala kabla ya komunio. Roho yangu inakutamani Mungu wangu, ndiwe mwenye kunifurahisha, ndiwe mwenye kuniletea heri. Unionee huruma, unifanyie neema kuu, uje kuniangalia, uje kukaa kwangu, nami nikae nawe. Amina.
Sala baada ya komunio. Ee Yesu mkarimu kwa wote wanaomuomba, nishike neema yako, niendelee kukupenda, unitakase mwili na roho, na kuomba ulimi wangu uliopinduka usiseme maneno mabaya, moyo wangu uliopotea usitamani maovu, mwili wangu unapokaa utumikie kwa matendo ya haki, unilinde katika hatari na ushawishi, unisaidie kuvumilia taabu na masikitiko, nitumikie upendo wako, nipate kufanana nawe zaidi.
Mungu alitupenda sisi akamtuma mwana wake awe malipizi ya dhambi zetu. Tusimame kwa sala baada ya komunyo. E Bwana, tunakuomba utujalie ili tukiisha kuipokea amana ya wokovu wa milele tuishi kwa namna inayoendana nayo hata tuweze kuufikia huo wokovu kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa hivyo, kabla ya baraka za mwisho, nichukue nafasi hii niwashukuruni sana kwa kushiriki vyema kwenye ibada takatifu ya misa na hadi njia ya msalaba. Tunasema shukran pia kwa wana Radio Maria kwa kufika hapa kwetu Mtakatifu Yuda Donholm Catholic Parish. Tunawashukuru kwa kazi njema mnayofanya. Tuendelee kuombea Radio Maria yetu kwa sababu wanafanya kazi ya uinjilishaji. Tuwaombee ili Mwenyezi Mungu awajalie afya njema ya mwili, ya roho, ya akili ili kuweza kufaulu katika kazi hiyo yao. Mwenyezi Mungu awazidishie baraka zake. Tuinamishe vichwa vyetu tupokee baraka. E Bwana, tunakuomba uwajalie watu wako afya ya mwili na roho, ili kwa kuenenda katika matendo mema wastahili kutuzwa daima kwa ulinzi wako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Na apende kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni kwa amani kumpenda na kumtumikia Mungu maishani mwenu. Ibada yetu ya misa takatifu imekamilika. Basi muwe na wikendi njema.